Umeumbwa na hisia, hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji aujibu.
Sasa Mtanganyika, hivi unaona kabisa mwanangu nimelowana hivi hivi chochoroni chochoroni nanipitisha huko, tutafika wapi?
Sasa kaka, sikiliza. Yeye anapoishi anaishi hapa.
Ah, ndo hapa. Ah, poa tuzetu basi.
Lakini subiri kwanza. Subiri kwanza niende niongee naye nipate majibu yake. Alafu
Sasa ongea naye nini, unaenda kumpanga humo ndani, si twende bwana. Mimi huyu mtu vipi? Mimi huyu mtu namtafuta kwa hali na mali, twenzetu bwana.
yani kaka sikiliza kwanza. Hebu tumia busara kwanza, tumia busara. Humu ndani mna mume wake. Sasa wewe ukienda kuonekana kwa mume wake itakuwa vurugu na isitoshe hata hiyo kesi yako hutafanikiwa kabisa.
Kwa
Ni bora niende nikamwambie kwanza.
haya poa, tusicheleweshe muda, nenda kamwambie, nenda kamwambie.
Baby, unajua harusi yetu ni kesho kutwa?
Naifahamu sana. Umejipangaje mke wangu?
Wow, baby, nitacheza hiyo siku.
Ndio.
Yaani hautaamini. Kwa kweli mimi nimefurahi kwa sababu ndoa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana.
Kweli.
Ndio.
Unajua nilikuwa naiwaza sana hiyo siku. Katika dunia kuna sherehe tatu. Ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuna ndoa, ya tatu ni kifo. Ya kwanza tayari imeshapita, ya pili sasa ndio hii tunaiendea. Mimi mwenyewe nimejipanga sana, alafu namuomba Mwenyezi Mungu siku hiyo usije ukaniangusha mke wangu.
Baby, siwezi kukuangusha, nakupenda. Alafu nimefurahi sana kwa sababu ndoa ndo kitu ambacho nakipenda sana baby.
Kweli ni jambo zuri kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anapenda.
Ndio.
Kikubwa tumtangulize Mwenyezi Mungu, tuweze kuishi kwa amani, tuweze kuishi kwa furaha, watu wafurahi kwenye sherehe yetu. Mwenyezi Mungu akitujalia tupate watoto, maisha yaendelee. Kingine ambacho nachopenda kukwambia, lakini ni siri.
Baby.
Unajua shangazi katuandalia zawadi ya gari siku ya harusi yetu.
Wow, kweli?
Kweli kabisa.
Nimefurahi jamani. Kwa hiyo hapa nikitoka kwenye harusi naanza kudrive mwenyewe.
Nitakufundisha, sio kudrive mwenyewe, nitakufundisha na utaweza gari na litakuwa la kwako.
Wow, baby, ndio maana nakupenda sana. Yaani Mungu kanipa mtu sahihi kama wewe. I love you baby wangu jamani.
Nakupenda pia, nakupenda pia mke wangu.
Habari za sasa hivi jamani.
Sawa.
Salama.
Samahani Joy, naweza nikaongea nawe dakika chache?
Mimi?
Huyu ni mke wangu. Umekuja alafu baada ya kuongea na mimi kuniomba mimi unamuomba mke wangu. Wewe Joy, unamfahamu huyu?
Yeye anamfahamu, huyu ni Mtanganyika mfanyabiashara pale sokoni.
Kwa hiyo hata nikikuruhusu ukienda naye itakuwa na shida.
Haina shida.
Basi Mtanganyika, siku nyingine ukija unatakiwa uanze kuniomba mimi na sio kumchukua mke wa mtu bila taarifa naye.
Sawa sawa, nakuelewa.
Dakika mbili usichelewe kwa sababu kazini nahitajika.
Haya baby, no. Haya baby. Haya baby, sawa. Love you.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia, hayo unayofanya ipo siku utayalipia.
Hivi wewe Snob unamfahamu?
Snobu?
Ndio.
Kapajuaje hapa?
Mimi si ndo nimekuja naye.
Sasa umekuja naye vipi jamani?
Yaani Snob sasa hivi yuko hapo getini.
Sasa hapo getini vipi wakati unajua nipo na mume wangu jamani?
Si ndio maana nimekwambia shukuru sana busara zangu. Mimi ndio nimemweka pale getini ili angalau nije nikuvute nikunong'oneze wewe. Amesema na kesi kubwa sana ujue.
Kesi gani? Kesi gani alokuambia?
Kuna vitu ameniambia we, na wewe unavijua, sio kwamba wewe unavijua.
Vitu gani sasa mimi sivijui bana.
Sasa mimi maswala ndio wewe utajua. Sasa wewe tafuta namna hapa tunafanyaje? Yuko hapo nje, alitaka ingie, nimemkataza.
Sasa nikombe kitu.
Ehe.
Kampe namba zangu. Ukimpa namba zangu mimi nitawasiliana naye kwa sababu mume wangu anaenda kazini. Kwa hiyo nitawasiliana naye.
Haya basi. Subiri kwanza.
Tusubiri nini Mtanganyika, nisubiri nini?
Subiri kwanza.
Mbona unakuwa hivyo?
Kaka sikiliza kwanza.
Eh?
Ndio maana nimekwambiaje.
Hujamuona?
Subiri sasa nikuelekeze.
Eh.
Yeye nimemwona yupo
Ah, yupo tozetu.
yupo na mume wake, si ndio maana nakuelekeza yupo na mume wake sasa hivi.
Kwani mimi siogopi mtu, nakwambia mimi siogopi mtu. Sawa? Yule ana damu yangu mimi, sawa? My first daughter, sijui ni daughter, sijui ni sani atakuwa, ila mimi nina nani? Nina mtoto wangu. Sasa mimi nimuogope mume wake kati ya na mtoto wangu?
Sasa kaka sikiliza kwanza.
Mke wangu, mbona umerudi umepooza hivyo? Kuna nini kinachoendelea?
Hamna, sijapoa mume wangu.
Ulivyoondoka ndio sawa na ulivyorudi?
Ndiyo, kwani kuna tatizo gani jamani?
Umeanza mambo yako, si ndio? Ni nini?
Hamna.
Mbona umeondoka hapa ukiwa mzuri na ukiwa una uso tabasamu, umerudi uso umesinyaa hivyo kama haupo kwenye mudi kabisa. Nini kinachoendelea?
Hamna, yule si alikuja kunielekeza tu kule mambo ya sokoni sokoni tu kuhusu harusi yetu jamani.
Kwa hiyo mambo ya sokoni sokoni, yeye ndio umemwagiza vitu vya sokoni. Kuna kitu ambacho kinaendelea. Mimi naenda kazini, nikirudi nitajua nini kinachoendelea. Ujipange na majibu haya.
Unajua unaweza kwenda huko ndani ukaleta ukaja kuzalisha jambo lingine kabisa tofauti na nia yako ilivyokuwa. Sasa hivi huko mnaweza mkaenda mkapigana, ni bora ukaenda kwanza halafu urudi baadaye. Na isitoshe yeye amenipa hayo maelekezo kwamba nikupe namba zake. Mume wake anaondoka sasa hivi anaenda kazini. Kwa hiyo akishaenda kazini atakuita, utakuja au utampigia simu baada ya saa moja, ndio amenipa maelekezo hayo.
Hivi Mtanganyika, ina maana kwamba unashirikiana na mhalifu eti?
Hapana.
Kwa hiyo wewe na yeye ni kitu kimoja. Mtu yupo alafu wewe unataka mimi nisimuone.
Sasa sikiliza kwanza. Wewe fuata tu hayo maelekezo aliyokupa, utafanikiwa jambo lako, utaongea naye kwa uhuru kabisa kuliko kaenda kuleta vurugu sasa hivi. Hebu fikiria hicho kitu.
Kwa hiyo sasa hiyo namba unayo?
Namba zake ninazo ndio.
Asi kama unayo nipe hiyo namba. Nipe namba, hawezi kunisumbua mtoto mdogo sana.
Yeah.
Hawezi kunisumbua mtoto.
Amechemsha maji ya moto, kwangu ndo imekuwa changamoto, kila siku kilio, hayaishi matukio. Ulisema nisinywe pombe, wai mbona mlevi wewe, unarudi usiku wa manane, ombi unataka tugombane, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi. Pole, najua yanauma.
Mambo vipi?
Safi, yani huu mguu wa kwako. Yaani naomba unielekeze vizuri maana yani kichwa changu kimechanganyikiwa. Yaani hata sielewi nawaza nini. Yaani naomba unielekeze vizuri.
Yaani unajua sijui hata nianzie wapi. Story iko hivi. Yule jamaa alikuwa amekuja mpaka hapa. Mimi nilikuwa simjui. Amefika hapa amejitambulisha kwamba mimi ni mtu fulani, natokea mahali fulani hivi hivi. Namtafuta mtu fulani. Unaona? Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nakufahamu, nikasemaje? Pengine kuna shida ya kawaida tu. Mimi nikamuongoza mpaka pale, lakini tulipokuwa tunaenda huko njiani ndo akaanza kunisimulia sasa kwamba mimi yule mwanamke sijui nini namdai mtoto. Sasa mimi nikashtuka, mtoto tena mtoto, wakati pale yule namjua hana mtoto.
Yesu wangu. Yaani hapa nikitaka nikusimulie. Mimi kweli nilikuwa naishi naye, yule alikuwa mwanaume wangu kipindi hicho, lakini muda mrefu sana tukawa tumegombana, yani ikawa imetokea kwa sababu nilipata maneno ambayo ni yalinishinda, alikuwa nje ya uwezo wangu. Ndio maana mimi nikafanyaje, nikaamua kuondoka. Nilipoondoka nikakutana na huyu Hans, mwanaume wangu mwingine huyu ninayeishi naye. Nilipokutana naye huyu, nilikuwa mjamzito hapo na mimba ya yule Snobu, yule mwanaume aliyokufuata mara ya kwanza. Sijui unanielewa? Kwa mimi ndo nikawa nimefanyaje, nimejifungua mtoto. Kwa bahati mbaya haikuwa riziki, mwanangu alifariki.
Mama.
Kwa mwanangu alipofariki, basi ndio hivyo, alikuwa anakuja kumdai mtoto wake. Ndio hivyo.
Kwa mtu amekuja kudai mtoto alafu mtoto hayupo.
Mtoto wangu alifariki, nilikuwa mjamzito ndio, sikatai. Lakini kwa bahati mbaya nilifanyaje? Nikawa mimba nimejifungua vizuri, lakini mtoto hakuwa riziki yangu. Kwa ndo maana nimebaki sina mtoto. Sijui unanielewa?
Kwa yule mtoto na maana alikuwa wa Snob.
Ndiyo, mtoto nilizaa, nilikuwa na mimba ya Snobu. Sikatai, nilikuwa na mimba ina miezi kabisa mitatu, nimetoka nayo huko kwa Snobu, ndio nimekuja kwa kupata yani stori za ajabu ajabu, nikaamua kuachana naye, nikashika njia yangu, nikakutana na huyu Hans. Ndio nikawa nimefika nina mimba tayari ya nani? Ya Snobu. Kwa hiyo nilipofika nikajifungua, ndio mtoto akafariki.
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Kama ni hilo swala la mtoto, kama kule ulifika na ujauzito na mtoto unasema kwamba alifariki,
Ndiyo, mtoto wangu alifariki.
na bila shaka wewe ulijifungulia nyumbani.
Ndiyo, nilijifungulia nyumbani kutokana na hivyo uchungu ulinikuta muda ambao Nilikuwa na uwezo wa kwenda hospitali.
Sasa ngoja nikupe siri.
Ehe, niambie.
Yule mtoto yule uliyejifungua, yule mume wako unaishi naye yule,
Mume wangu.
huyo mume wako unayesema ni Hans ambaye unaishi naye sasa hivi,
Ehe, ndio.
yule ndio aliyemuua yule mtoto kipindi wewe unajifungua, na wewe ulikuwa umezimia wakati unajifungua.
What? Kwa unataka kuniambia kwamba mume wangu Hans ndo alimuua mwanangu kweli?
Huo ndio ukweli.
Sasa Mungu wangu, nachanganyikiwa.
Na hizi habari mimi nakusimulia na iwe siri yako, ila ukweli ni kwamba mimi nina ushahidi kabisa, yule mume unaishi naye yule ndo aliyemuua mtoto.
Nachanganyikiwa kabisa. Hawezi, lakini hawezi kuniuia mwanangu. Kwa sababu mbona alinipenda vipo na ujauzito? Kwa nini aniuia mwanangu? Wewe mwache utani basi, unanichanganya ujue.
Dada, mimi sio kwamba nalopoka, mimi nina ushahidi wa kutosha na niliona kwa macho yangu kabisa, yule mumeo yule unaishi naye ndo aliua yule mtoto.
Haya mapya kweli nimechanganyikiwa. Hebu ngoja nimfuate ili akanielekeza vizuri kwa nini ameniuia mwanangu. Akati alikubali kuilea mimba, kwa nini aniuia mwanangu? Mwanaume mnafiki kweli huyu. Ngoja nimfuate.
Ila yote ni mapenzi, najua yanauma, yatapita.
Niko hapa nje, njoo.
Wamekuumiza wengi, unapitia
Maki, tuongee haraka haraka, mume wangu ametoka.
Sikiliza wewe, unafikiri mimi na shida na wewe? Vipi mbona niongea haraka haraka nini? Sasa sikiliza. Hivi Joy, kwanza mimi nashindwa kuelewa. Yaani Joy wewe ndio kunifanyia mimi hivi kweli wewe? Yaani tumeishi vizuri, tumeishi kwa raha yote kabisa. Joy afu kaondoka kabisa, sijui umekuja kumependa penda vinyumba kama hivi. Mimi na gorofa kule. Hivi unaweza ukaniambia kitu gani ambacho kilifanya uondoke kwangu?
Sikia, mimi nilisikia taarifa kwamba kwenu nyinyi ni wachawi, yaani ni wanga. Taarifa zenu ninazo. Nilipopata taarifa hizo, hata msiba ule wa mdogo wako tulioenda kumzika, nilisikia mlimuua nyinyi wenyewe. Kwa ndo kilichoniondosha.
Da, kweli nimeamini ulimwengu shujaa, dunia hadaa. Yaani wewe, yaani mimi wazazi wangu wawe ni wachawi wamenilea toka mtoto mdogo, nimekuwa nimekupata wewe, tumeishi nikakupa na mimba, alafu unasema wazazi wangu wachawi. Si ndio hivyo? Kama kukua si angekuwa toka mwanzo. Huyu aliyekuambia wazazi wangu wachawi ni nani?
Mimi taarifa nilizipata huko, nilipata taarifa nikaambiwa.
Poa, ni aje mwanangu?
Shwari mkuu, karibu.
Poa sawa, una Winston hapo?
Winston naye.
Moja mwanangu. Ile kiberiti kidogo niwashe.
Bodi lakini mambo anasemaje mzee baba?
Ah, fresh mwanangu. Poa mwanangu, tutakuona.
Fresh fresh.
Mambo
Ah, Joy, shwari mzima.
mzima, naomba Mirinda orange ile pale. Sasa nipe hapa hapa.
Sawa, sawa Joy, lakini kuna issue nilikuwa nataka nizungumze na wewe, kama utojali unipe hata dakika mbili.
Ishu gani?
Kuna issue nataka nikwambie.
Haya, sawa. Tuongee basi.
Njoo. Njoo huko kwa sababu hapa hivi naona.
Mtoto. Ehe, niambie.
Joy, nilikuwa nataka nikuibie siri juu ya yule mwanaume unaishi naye.
Siri gani tena jamani?
Yule mwanaume hapa mtaani kote anafahamika. Yule mwanaume ametoka katika familia ya kichawi, familia sio nzuri.
What? Mchawi?
Yaani hichi ni kitu nachokwambia. Na maisha yako inawezekana
Bwana, hebu acha basi masiala. Mchawi kivipi sasa?
mchawi, yani mama yake yule unayemuona, mama yake ni mchawi kabisa yule.
Mungu wangu jamani. Sasa hapo na mimba yake hapa nilipo ujue.
Yaani hiyo ni habari ninakupa kama ulikuwa hujui.
Mimi sijui nafanyaje Mungu wangu yani. Na yani hata sielewi.
Chukua maamuzi mapema sana juu ya yule mwanaume. Vitakuja kukutokea vitu vibaya.
Sijui nafanyaje.
Nakuja. Hiyo ni habari nakupa. Akili kichwani mwako.
Ndoshe.
Sasa sikiliza. Haya yote na yote, tuachane na hayo. Sijakufuata wewe, sijafuata mume wako, nimefuata mtoto wangu. Mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto alifariki.
Kirahisi rahisi hivyo mtoto alifariki. Mtoto alifariki kivipi?
Haikuwa riziki, mtoto alifariki.
Riziki gani? Wewe ndo unagawa riziki. Huyo mtoto umemuua.
Ndiyo.
Mimi nakwambia umefanya abortion wewe. Wewe umetoa, umefanya abortion, mtoto wangu umemuua. Sasa nyie, sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitadili na nyie. Na kabla sijafika hapa nilikuwa nishapitia polisi, nimepata RB. Nishakuona, sina haja kuwa na mgambo, twenzetu polisi.
Polisi kufanyaje jamani?
Usizingue.
Sasa mtoto alifariki, mimi nafanyaje jamani?
Twende polisi. Twende polisi. Sikiliza. Joy, sina utani na wewe. Sawa, siwezi nikachukua sheria mkononi. Saa hizi hili jambo liko serikalini, liko chini ya dola. Twenzetu polisi.
Sasa tunaenda polisi kufanyaje? Basi nifunge mlango.
Ufunge mlango wapi wewe?
Ila yote ni mapenzi. Najua yanauma, yatapita.
Mama mkwe, kwanza nikukaribishe.
Asante.
Karibu sana mamangu. Nimekukaribisha hapa kwa sababu kuna sintofahamu ambayo inaendelea. Nafikiri unajua sherehe yetu ni kesho kutwa.
Ndio.
Nimeondoka hapa kwenda kazini, mwenzangu nilikuwa nimekaa naye asubuhi. Baada ya muda mchache kaja mtu.
Ndio.
Nasikia anaitwa Mtanganyika, anafanya kazi sokoni. Alimuita nje, tulikuwa tunaongea tu tukiwa na furaha.
Ndio.
Lakini baada ya kwenda nje amerudi na hali tofauti kwamba kuna huzuni. Namuuliza kuna nini? Hakutaka kabisa kuniambia. Nimejaribu kumbembeleza na kuongea na bibi wangu, lakini amegoma kabisa kuniambia.
Ndio.
Baada ya kunifuata yule Mtanganyika akawa amesogea pembeni hapa hapa nyumbani kwangu kwa nje, wakawa wameongea. Baada ya kurudi alikuja na hali tofauti. Nilimuuliza lakini hakunijibu. Kwa hiyo mpaka naondoka kwenda kazini palikuwa na hali kama hiyo. Nimeenda kazini, nimerudi jioni. Hajarudi. Mpaka sasa hivi ndio anarudi. Na ndoa ni kesho kutwa. Isije ikatokea kuna mambo yanaendelea mimi siyajui, alafu na siku ya ndoa mtu asiwepo ndani. Kwa sababu mpaka sasa hivi hajaniambia chochote nini kilichokuwa kinaendelea. Sasa nakuomba, hebu jaribu kuongea na binti yako. Labda mimi ananificha kwa sababu ananiogopa ni mume wake.
Mwanangu, umeyasikia aliongea mumeo, je, ana ukweli wowote?
Ni kweli mama aliyosema mume wangu hapa ni sahihi, lakini ukweli ulikuwa ni hivi. Mimi kipindi nimemaliza shule nilikuwa nimeolewa na mwanaume fulani hivi anaitwa Snobu, ambaye huyu mwanaume alinipa ujauzito, lakini ilitokea sintofahamu, nikawa nimeachana naye. Nilipoachana naye nikaja kukutana na mwanaume mwingine ambaye ndio huyu hapa Hans. Hans ndo akanioa kipindi hicho nina ujauzito. Nilipojifungua mtoto alifariki kwa sababu.
Ina maana mwanangu umeolewa kisiri bila mamako mimi kuniambia chochote?
Mama, naomba unisamehe, ilikuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya mimi nahangaika kuuza chapati usiku na mchana silali. Nauza mboga za majani mpaka nimefikia hatua kuuza nyumba yangu. Alafu nafanya mambo ambayo hayaeleweki.
Mama, naomba unisamehe, ilikuwa bahati mbaya.
Kwa hiyo ina maana huyo mwanaume ni nani ambaye alikufanyia mambo hayo kwa ujauzito?
Mwanaume huyo anaitwa Snobu, yuko huko.
Je, tunaweza tukampata?
Ndio tunaweza tukampata, lakini
Naomba umpigie simu.
Joirini mpenzi wangu, kumbe bado una mawasiliano na yule mtu ambaye uliniambia anaitwa Snobu.
sio hivyo. Lakini mume wangu, kwa sababu alikuwa anadai mtoto wake, mimi ningefanyaje?
Anakudai mtoto, mbona mimi hujawahi kuniambia? Ama ndio asubuhi ulipoondoka ndio ulikuwa umeitwa na huyo mwanaume?
Sio hivyo bana, ni kweli. Sasa mtoto alikuwa anadai, mimi ningefanyaje? Hata ungekuwa mimi sielewi bana.
Lakini mke wangu, si nilikuuliza tu kwa upendo kabisa kwamba ni nini kinachoendelea. Kwa nini usingeniambia saa zile? Mama, unamwona mwanao? Ana siri eh? Si unaona? Hebu sasa kama una mawasiliano naye ili tuliweke hili jambo sawa sawa. Naomba huyo mwanaume aje.
Sawa basi, ngoja nimpigie simu aje ili tuyasuluhishe, maana hapa mume wangu yaani mama. Sawa mama, basi ngoja nimpigie aje, kwa sababu
Mpigie simu haraka aweze kufika.
mama ndio hivyo, ngoja nimpigie mamangu maana anielewe.
Da.
Una Wewe muuaji.
Mume wangu ana shida na wewe, njoo nyumbani.
Ana shida gani na mimi? Nataka anipe mtoto wangu.
Njoo basi huku tuongee, maana anielewi. Njoo basi tuongee huku.
Haya, nakuja hapo, nataka nije nimkute mtoto wangu sasa hivi nakuja. Ngoja nichukuje kwanza.
Sawa basi njoo.
Ni watoto wadogo sana nyewe mnanichezea kichwa mimi. Nakuja ila mtoto wangu nimkute na umwambie, sio nitaita tu mimi.
Sawa. Amesema anakuja.
Ah, sawa.
Mama, umeona haya?
Mtoto wangu yuko wapi? Nakuuliza wewe, mtoto wangu yuko wapi? Oa vipi?
Mtoto tena?
Mtoto gani? Wewe si ndio unajua kila kitu, nimekwambia mtoto wangu yuko wapi?
Mimi najua kila kitu.
Ndio.
Kwanza unajua unaongea na nani?
Unaongea na nani? Mimi sitaki kujua, ninachokitaka ni mtoto wangu.
Alafu unaletea sauti.
Nakwambia sasa utanifanya nini? Nataka mtoto wangu. Alafu hili jambo liko chini ya kisheria, usijifanye unanipandishia, sawa?
Sio
Wewe vipi? Naomba mtoto wangu. Nasema nimepata mtoto wangu. So mnaniangalia angalia tu na sura zenu za kiuaji hizo hapo. Tuelewane? Naomba mtoto.
Wewe ni nani na kwa nini unaleta fujo hapa nyumbani?
Kwani wewe nani unaniulizaje mimi nani? Sasa mimi hapa ngoja sasa nikueleze, sawa?
Mimi ni mama wa huyu binti, lazima nikuulize wewe kama nani unakuja kuleta fujo hapa nyumbani?
Sikiliza, sijaleta fujo, nimekuja kufuata mtoto wangu. Iko hivi, ngoja nikueleze. Wewe kama mama yako.
Mtoto huyo ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu huyu alikuwa anasoma. Mtoto huyo
Sasa ngoja nikueleze jinsi ilivyokuwa. Huyu binti Joy, mimi nimeishi naye toka mwaka 2011 na nimeishi naye kwa ndani takriban ya miaka 5.
Wazazi wake walikuwa wanajua wakati unaishi naye, wakati huyo alikuwa chuo anasoma?
Alikuwa anasoma, mimi nilikuwa sijui hayo mambo kwamba anasoma. Mimi nilikuwa naishi naye yeye na nimemkuta mtaani.
Na hiyo mimba, mbona mimi kama mama sijawahi kuiona hiyo mimba? Hapo unadai mtoto, mtoto katokea wapi?
Sasa mimi nilimpa mimba, yeye kama yeye ndo anajua mtoto wangu amempeleka wapi. Sasa kama mama yake yupo hapo, tunaomba tueleze pamoja hapa mbele ya mume wake ambaye mimi namuona ni muuaji kwamba mtoto wangu yuko wapi. Mama, naomba umuulize mtoto wako. Mama, mtoto wangu yuko wapi?
Kimsingi hata wewe kijana una makosa. Kipindi hicho unasema umempa ujauzito, mwanangu alikuwa yupo shule.
Sawa, makosa yanatofautiana. Haya makosa yapo mawili. Sasa tunaanza na kosa kushughulika na kosa la kwanza, tunapata la pili. Kosa la kwanza ni la mauaji. Sawa?
Mauaji ya nini?
Mauaji ndo nakwambia iko hivi. Mimi mchana nimekuja hapa. Baada ya kufika mchana nimemchukua huyu binti yako. Nimeenda na ili swala lipo kiserikali. Serikali inashughulika na hili swala. Nimempeleka polisi. Baada ya kufika naye polisi, kwanza njiani amenisimulia kila kitu. Tumefika polisi, amefungua jalada, ameeleza kila kitu kwamba mume wake ambaye ndio mume wake mtarajiwa huyu hapa ndiye aliyefanya haya mauaji, ameua mtoto wangu.
Ina maana baba wewe ni muuaji?
Mama.
Mama nini? Wewe ndio umeua mtoto wangu.
Mama nini? Wakati wewe nimepata taarifa zako, Mtanganyika kaniambia kila kitu. Nilipokuwa nimejifungua, umekuja kumuua mwanangu. Yaani wewe mwanaume ni muuaji kabisa. Hata ndoa yenyewe sitaki.
Huyo Mtanganyika amekuambia nini ni kwamba nimefanya hayo mauaji?
Bwana, sitaki hata kuongea. Na ndoa yenyewe sitaki, niache mimi.
Wewe unaenda wapi?
Mama, hii ishakuwa
Niache.
Niache nini huko chini ya sheria?
tatizo. Alafu yote unasababisha wewe.
Sikiliza. Nani anasababisha? Kwanza wewe sikiliza. Wewe ni muuaji. Ngoja napigia simu polisi kwanza na wewe nakuweza. Na nakupeleka mwenyewe polisi.
Yaani huko kwangu alafu unaniambia polisi.
Kwako kuna nini? Kwani kuna nini? Au unataka
Mwambie
Hebu sikilizeni nyinyi kina baba, wote mna makosa.
nikuonyeshe show? Nikuonyeshe show?
Wewe ni muuaji na wewe una makosa ya kumpa mimba mwanafunzi.
So kwa hiyo tunafanyaje sasa kama ndio hivyo?
Cha kufanya hapa, tujue tunaliweza vipi ili aweze kufunga ndoa.
mama ndio la msingi.
Hii ndoa mtaifungia mahabusu. La msingi kitu gani? Mama sikiza nikwambie kitu kimoja. Hii ndoa wataifungia mahabusu kwa sababu hili jambo liko chini ya serikali. Ndio hivyo.
Joy mke wangu. Joy mpenzi wangu. Joy. Hakuna haja ya kuwa na hasira. Hasira ya nini? Cha msingi tuangalie swala lililopo mbele yetu kwanza. Hayo mambo mengine yote tutajua. Unajua watu hawapendi kuona watu wanapendana. Ndio maana inatokea mambo kama haya.
Siku zote mtu huyo alikuwa wapi?
Penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia
Haupaswi kulalamika ama kukasirika sasa hivi. Watu hawapendi mafanikio yetu. Angalia kipindi chote ambacho tumeishi wote mimi na wewe. Hawakujitokeza. Sasa hivi wanajua sherehe ama ndoa ni harusi ni kesho kutwa, ndio maana wanaleta haya mambo.
kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nshasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi.
Hupaswi kufanya hivyo mke wangu. Hebu kaa utafakari na ufikirie. Sherehe iko pale pale. Sawa mpenzi wangu?
Sitaki hata kukuona, maana unanichanganya sana kichwa wewe mwanaume. Kuna kipindi hela zimepotea humu ndani, umesema kwamba sijui zimepotea hujaziona na wewe, kumbe ulimpelekea Mtanganyika. Kila kitu nimeambiwa na Mtanganyika. Kwa hiyo naomba uniache, unanichanganya sana kichwa.
Baby, huyo Mtanganyika nani anayekuletea hayo maneno kila siku? Hela ilipotea, anakwambia kwamba niliondoka, bahati mbaya nilikabwa na vibaka.
Umechemsha maji ya moto, umeme kwa changamoto, kila siku kilio, hayaishi matukio.
Mtanganyika vipi bwana? Hebu niache bana.
Ulisema nisinywe pombe, wai mbona mlevi wewe, unarudi usiku wa manane, ombi unataka tuvane, yani nayapitia maumivu. Kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nshasomewa, mie mwana
Ehe, bora nimekutana na wewe. Nilikuwa nakuja ofisini kwako.
Kule mimi nishafunga kule.
Nimekuja kwa sababu kulikuwa na issue moja. Umemweleza nini mke wangu?
Yaani unajua nini? Yeye amekuja pale, inaonekana kuna taarifa ameshazipata mahali, ila mimi kama mimi yani sijamfungulia kwamba mimi ndo najua. Lakini kuna taarifa inaonekana kama shapata mahali.
Ameipata wapi na kwa nani wakati siri hii unayo wewe?
Yaani mimi sijajua hilo. Ingawaje yani mimi nakwambia ukweli kabisa, mimi sijamwambia kwamba wewe ndo ulifanya ile issue.
Mtanganyika ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu. Mpaka nimeamua kufanya vile kumuua yule mtoto. Moja, kwetu pale mtoto wa kwanza ndio mtu kwenye mila zetu ndio mtu anayerithi mali. Sasa siwezi nikalea damu ambayo sio ya kwangu. Ndio maana niliamua kufanya vile, na mtu ambaye aliniona ni wewe. Inakuwaje hizo taarifa zinavuja?
Ndio maana nimekwambia kwamba mimi mwanangu, yani hata usinifikirie vibaya. Yaani mimi amefika pale ameniuliza kabisa, wewe inaonekana unajua kwamba yule mume wangu ndo amemuua mtoto wangu. Ina maana alikuwa anajua tayari. Mimi sijashoboka kwamba nimwambie. Inaonekana yeye alishapataga taarifa.
Basi hiyo isiwe tabu. Mimi na wewe tumetoka mbali, na wewe unanifahamu vizuri. Sawa? Yule mwanamke anataka kuondoka. Mjomba wako uliniambia kuna yule mjomba wako ambaye anauzaga dawa za mvuto.
Zile za mvuto wa nani, ndoa, mapenzi.
Za mvuto wa mapenzi, kwamba yule mwanamke tumvute abaki pale pale. Unajua harusi ni kesho kutwa, alafu tumeahidiwa zawadi.
Sasa hapo sasa inatakiwa ugaramikie wewe sasa hizo dawa.
Kugharamikia haina shida. Ila tunafanyaje? Tunaongea na mjomba wako nini? Lini?
Sema sasa ngoja. Mimi hata kesho kutwa
Sawa, hili swala yani nimechanganyikiwa, linaniumiza kichwa.
kaso.
Yule mwanamke amechachamaa. Yaani amechachamaa kabisa, sijui hata tunafanyaje. Yaani ili inatakiwa ni issue ya haraka, chapu na mapema yani.
Sasa fanya kitu kimoja.
Ndio.
Kama unataka hizo
Ndio.
tukutane mida mida. Ile kama saa 4 hivi usiku. Si utakuja pale dukani kwangu pale?
Nitakuja, lakini sasa saa 4 wewe saa hizi unasema ushafunga.
Kuna kitu nafuata mara moja afu nitarudi tena pale kazini.
Basi muda huu hamna shida. Na mimi muda huu nitahakikisha kwamba nitakutafuta kwa gharama yoyote. Popote utakapokuwa, utakaponielekeza mimi nitafika.
Yani fanya hivyo mwanangu.
Ili tufanikishe hilo swala.
Yaani uje niachie mkwanja, manake mimi siwezi nikagharamikia zile dau, unajua ni gharama sijui 50 na ngapi aliniambia.
Hamna shida. 50 sio hela. Hiyo gharama ya shughuli ambayo tumepanga kesho kutwa ni ndoa, ni harusi. 50 ni hela.
Sawa basi tutakuja huo muda ili tufanye, mimi niongee na anko kule.
Kaka, hamna shida, lakini tunaongea hapa ni mimi na wewe.
Sawa, mimi nakuelewa.
Yasije akatoka tena kama alivyofika. Asante sana ndugu yangu.
Haya poa. Unajua wewe Joy, ile ndoa yako itakusumbua sana na itakusumbua mno.
Yaani kiukweli kuhusu ndoa, mimi nisha kanseli muda mrefu sana. Yaani sitaki tena kuolewa na yule mwanaume. Yaani kichwa chote yani kinaniuma. Hata kumuona kwenye sitaki.
Yaani mimi nikifikiria mpaka sasa hivi kwa matukio yanayoendelea, yaani naona kabisa unaweza kaangamia. Ambapo sasa mimi naweza nikakushauri kwamba yaani tungejiondokea tu kakae mahali, kwa sababu yule mumeo unaishi naye yule ni adui mkubwa mno, yaani ni adui kabisa. Nakwambia ukweli, yaani mpaka sasa hivi mimi nikusimulia ninavyovijua mpaka sasa hivi kuhusu yule jamaa, unaweza kujinyonga.
Mtanganyika, naomba unisimulie. Maana huyo mwanaume mimi yani sijui nitaenda kufia kwenye nyumba yake. Yaani mpaka sasa nimechanganyikiwa, sielewi chochote. Yaani hapa. Yaani bora uniambie tu kila kitu nijue. Niambie Mtanganyika basi.
Yaani tulikutana pale njiani. Muda ule ulivyokuja pale nani, ulivyokuja pale dukani kwangu pale. Sasa nilikuwa nimefunga duka mara moja, nilikuwa nafuata simu fulani zipo kwa jamaa kule mtoni kule. Nikakutana naye njiani bwana, akaanza kuniuliza kwamba hizi habari za kwamba mimi niliua mtoto, wewe ndio umezitoa? Mimi nikajaribu kukwepesha kwepesha ili sionekane ni mimi, kwa sababu zile habari alinifichaga. Unaona? Alinifichaga na kuna kiasi fulani cha pesa alinipaga kwamba nisiseme, lakini nikaona yani ni maisha fulani hivi ya kinyama sana, kwa hiyo nikaamua tu nikwambie. Kwa hiyo ameniambia anataka, kuna anko yangu fulani hivi huwa anauzaga dawa za mapenzi, dawa za mvuto na nini vitu kama hivyo. Yaani kama mwanamke anakukataa unataka tulie kwenye ndoa, unatumia hizo dawa. Sasa yeye amesema kwamba eti atakuja ili sasa akachukua hizo dawa kwa huyo mjomba wangu ili akunyweshe wewe ili uendelee kubaki pale. Hivi huoni kama ni matendo ya nani kabisa?
Huyu mwanaume ataniua mimi.
Yeah. Amechemsha maji ya moto, kwangu ndo imekuwa changamoto, kila siku kilio, hayaishi matukio. Ulisema nisinywe pombe, wai mbona mlevi wewe, unarudi usiku wa manane, ombi unataka tugombane, yani nayapitia maumivu. Kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi,